Naam, karibu tena kwenye sehemu yetu ya pili ya kipindi Joto la Pwani. Mimi ni Bright Mwandodo na leo tuko sehemu moja hapa inajulikana kama Floating Island Restaurant ambayo inapatikana mbele ya bridge ya Nyali kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell, na niko na mgeni.
Hamjambo watizamaji, mimi ndo Nuru ya Mjambere hapa. Niko na Pwani TV leo. Tuna kidogo tunagusia gusia hapa na pale kuhusu uongozi na hususan ni ya wodi ya Mjambere. Asanteni.
Naam, asante sana. Basi tutakuwa tunaingia tu kwenye mdahalo wetu na ili tuweze kusonga mbele kwa wale ambao ndo wanaungana nasi. Hii ni sehemu ya pili. Basi kuna ile sehemu ya kwanza tumeweza kugusia kuhusiana na ile michuano ambayo ulikuwa umeweza kuandaa, na kuna michuano ambayo mimi nilikuja nikaiona mwenyewe na macho yangu na nikaona ni jinsi gani ambavyo watu walikuwa wanavutiwa, hususan ule wa boxing. Sijui pengine utueleze tu kwa kifupi, ikija kwa masala haya ya boxing na kuleta vipaji, pengine lengo lako haswa lilikuwa ni lipi na ulitaka kufanyia vijana nini? Naam.
Okay, mimi nilijipanga ama nilisema kuwa nitakwenda kwa kipaji baada ya kipaji. Nilipomaliza mambo ya football nikaingilia mambo ya boxing. Lakini kitu kilichonishangaza, kumbe kuna vijana wako sawa kwenye ring. Hata sikuamini mimi. Na la kusikitika, kuna kijana mmoja anasema ametrain karibu miaka hajawahi kupanda kwenye ring. Vijana wako na talent. Wajua kwa kweli watu wanaiangalia upande mwingine Kisauni, ukora sijui nini, lakini mimi nasema it's a home of talent. Yale niliyoona mimi mwenyewe sikuamini, ambao pale pale kulifuatilia after boxing ya after hiyo event, kuna vijana walichukuliwa Nairobi ambao walikuwa wakaperform na wakifanikiwa waende mpaka Russia.
Naam. Pengine kabla tu usemi bado ni wako, tukisalia pale kwa boxing, pengine wale vijana ulikuwa unakutana nao wakifanya mazoezi ama ulikuwa ushaandaa na walikuja tu hiyo siku na wakaonyesha umahiri wao?
Sikuwahi kukutana nao.
Naam.
Afadhali makochi wao ndio walikuwa tukikaa tukipanga meeting.
Aha.
Mi mwenyewe pia nilikuwa naifanya ile hilo inaitwa nini, hilo zoezi hilo la boxing, lakini sikujua kama vijana watajitokeza namna ile. Haikuwa kwenye akili yangu. Mi nilijua wavulana wengi ni mambo ya football, ni dramas, ni whatever, lakini sikujua kama vijana watakuja watajitokeza vile na wako sawa. Kusema la kweli, vijana wako sawa. Nikasikitika sana, nikasema kwa nini hawatambuliki? Kwa sababu nini? Hakuna kiongozi wa kuwatambulisha.
Naam.
Hakuna kabisa, hakuna. Na vitu kama hivyo naona viongozi wingi, si Mjambere peke yake, sehemu nyingine nyingine sijui nitasema wameyapuuza ama hawayatilii maanani. Naweza kukwambia kama kuna wasanii wa mashairi, hata ukifuatiza page yangu FB utaona kuna kijana hunitungia sana mashairi ambao mimi naweza kusema vile ni vipaji pia, lakini atatambulikana nani?
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Tukitoa mifano ya wenzetu wa Tanzania, vitu kama vile wanavikuza na maisha yanabadilika ya mtu. Maisha yanabadilika, anakuja anasaidia familia yake, anakuwa mtu mwingine. Lakini sisi vitu kama hivyo.
Pengine hizi talanta ambazo tuko nazo sasa hivi, wewe sasa unaingia kwenye uongozi, kuna watu unajuana nao. Je, utawasaidiaje hawa jamaa ili nao waweze kuinuka katika talanta zao?
Hiyo ndo ilikuwa ni ari yangu. Hata tukisema kwa upande wa wasanii, wako wasichana na wavulana ambao wamenukia na vipaji hivyo, lakini hakuna kitu ambacho wanafaidika nacho.
Mhm.
Mifano nitatolea nchi zetu za jirani ambao kila mtu anajua wamefikia wapi. Wanainuana, na kuna watu maisha yao yamebadilika kwa sababu ya vipaji na usanii kama hiyo ya sanaa, uigizaji nini yao.
Vipaji, sanaa. Mhm.
Kuna shirika kama hili MultiChoice wako ready Kusimamia ama wana uwezo wa kusimamia vipaji kama hivyo, lakini hakuna mtu wa kupush. Kila kitu ni kupush.
Mm.
Kwa hivyo hilo ndo lilikuwa pia mimi sana nikiangalia na nikilipigia darubini. Kwa nini hawa watoto utamwona mtu kweli anasoma lakini ako na talenti yake.
Mm.
Kwa nini hakuna mtu wa kuvikuza? Mimi nitasema kuvikuza.
Mm.
Ndio hapo utaona mtu yuwafa moyo, anakiachilia mbali.
Naam. Mm.
Na akiachilia ndo maisha yake ndo hivyo yanaenda hivyo. Hatuwezi kusema nitawaandika watu wote kazi, ni urongo, ni kudanganya.
Mm.
Siwezi shika watu wote wa Mjambere nikawaandika kazi mimi. Lakini mimi nasema vipaji ni ajira. Kuna vijana wali kama wanamwita Messi Agege, aliwahi kuchezea katika hiyo ligi yangu.
Mm. Naam.
Naona ni mchezaji mzuri sana, analipwa kimataifa.
Mm.
Kuna mmoja anaitwa, mimi majina ndo siyajui, anachezea Coastal Union ya Tanzania, alitoka hapo hapo kwangu.
Naam. Mm. Mm.
Sasa yeye kidogo anajisaidia. So na vitu kama hivyo ukivisikia wasikia kidogo, wasikia raha, wasikia raha.
Naam. Pengine tukiachana na masuala ya sanaa sasa, tuje katika uongozi, na huu wako ni uongozi ambao unataka kufanya uwe na utofauti wake. Pengine ukipewa hii nafasi, kwa sababu wananchi wamekuamini na wakupe nafasi ya kwamba mama, tunataka uende ukatushughulikie masuala yetu, pengine ni vitu gani hivi ambavyo wana Mjambere wana uhitaji navyo kwa sasa hivi?
Mimi naamini kitu kimoja. Sisi tunasema alkamali lillahi, Mungu peke yake ndo yuko sawa. Hakuna binadamu ambaye ni kamili. Hata kama sikuvifikia vyote ama kuvimaliza vyote, lakini kuna baadhi ambavyo naomba Mungu anipe uwezo ama anipe nguvu wa kufanya. Naweza kusema kama Mjambere, kuna swala tetesi la drainage ambao kwetu wenyewe nyumbani ndio swala gumu zaidi.
Naam. Mm.
Kwetu kukinyesha mvua mpaka tuhame. Tuhame nyumba. Kukitoka kiangazi turudi.
Mm.
Kwa nini swala lile halimaliziki? Bahari hii hapa.
Mm.
Na watu huja, kukapigwa mapicha, sijui kukafanywa nini, tukaambiwa kuna msaada wa disaster utatoka, lakini hakuna mtu ashawahi kusaidika Mjambere.
Hii mvua ya juzi ilionyesha, kuna baadhi ya watu nyumba zao zilijaa maji, hawajapata usaidizi.
Kwetu tangu mfungue macho mpaka ninafikia hivi nenda uzeeni, hakuna usaidizi wowote.
Aha. Naam.
Swala kama lile ni gumu, ni tetesi sana.
Mm.
Kuna nyumba zimeanguka, kuna nyumba, manake ni swala ambalo ni gumu, ni tetesi sana.
Je, pengine swala hilo lishawahi kusukumwa pengine kwa serikali ya kaunti likaweza kuangaziwa?
Sidhani kama ingekuwa limesukumwa na mtu amelitilia ile, tunaweza kusema nini, amelitilia mkakati, mkazo, tungekuwa tumfaidika.
Mkazo. Mm. Naam.
Mimi nasema vile bahari iko karibu, hawashindi mambo ya drainage.
Mm.
Mimi naona ndio itakuwa best solution hiyo.
Mm.
Ni drainage tu.
Mm.
Wafanye connection at least tupate afueni.
Na pengine swala la tulikuwa tumegusia hapo awali katika sehemu yetu ya kwanza, tumeangazia sana masuala ya vijana, hasa wavulana na hawa wasichana ambao pia nao wanajitokeza, ni wazuri katika sanaa, wako na vipaji, na hawa nao pia nao utawafanya namna gani ili kuona kwamba maisha yao yanakuwa tofauti?
Ya, ndio ulikuwa kama nilivyotangulia ukininukulu, nasema hivi, tunasema shule za sanaa ama tutaziita nini?
Ndio hivyo tayari, shule za sanaa.
Ya, hizi shule za sanaa. Ilikuwa nasisitiza ama katika mimi mwenyewe maoni yangu, kwa nini zisijengwe?
Mm.
Pale tutapata mchoraji hina ambao siku hizi inalipa, ashinda mtu ofisini.
Naam. Mm.
Tutapata wa kusuka nywele, tutapata mshonaji nguo.
Mm.
Ni kazi ambao haitupi kabisa hiyo. Kwa nini tusitilie mkazo?
Kwa sababu sioni njia nyingine ambao tunaweza kuwasaidia wale wasichana.
Naam.
Ndo kama nilivyotangulia kukwambia, siwezi shika wote mikono nikasema we ingia kazi hapa, we ingia kazi pale, lakini vipaji walivyo navyo ama ujuzi walivyo navyo, mimi nasema ile ni tosha kumbadilisha mtu maisha yake.
Naam.
Kama kuna baadhi ambao niliwachukua nikawapeleka katika hairdressing, walinifuata kimada, "Mama Nuru, si twataka, mimi sina uwezo nyumbani, lakini nataka niwe mpambaji mkubwa sana."
Mhm. Aha.
Yeah. Nikamwambia vile umeniomba, nitang'ang'ana nikusaidie. Kamchukua mimi nikamkuna pahali nikampeleka, nikazungumza na mhusika, akanambia lete this amount, tuganyane ino amount na kusaidia.
Mhm. Mm.
Kawapeleka baadhi, saizi wako sawa.
Na kumekuwa na ishu nyingine mama, ya wasichana wetu kutaka kwenda ughaibuni kutokana na ukosefu wa kazi zetu hapa nyumbani. Lakini tunakuta kwamba wanapokwenda kule kuna wale wanaorudi wakiwa wazima na kuna wale wanarudi wakiwa ni maiti. Pengine sijui kama hili swala ushalifikiria la ni jinsi gani ambavyo mnaweza mkakaa chini na kuona kwamba maisha ya hawa wasichana wetu yanakuwa mazuri wakiwa tu hapa nyumbani.
Naweza kuambia kitu kimoja, yote ni shida.
Mm.
Mtu aona hapa nateseka, mzazi wangu wateseka, wacha nende nikatawakali huko. Hata juzi juzi nilikuwa kuna shirika ambalo linasimamia kuhusu habari ya unyanyasaji wa wafanyikazi, either ni hapa Kenya ama nje yao.
Naam. Hapa Kenya ama nje. Naam.
Ukijisajili wao wanafuatiliza.
Okay.
Mimi husema ni shida iliwapeleka kule. We huwezi kuacha kwenu ukienda ukasema wenda kule na kule ni kubahatisha, either ukapatia nyumba nzuri ama mbaya.
Mm. Mm.
Lakini sasa tutafanyaje mpaka huyu aone ile 20 naipata kule, hapa hapa pia naweza kuipata?
Naam.
Ndio hivyo nakwambia, hivi mambo ambayo nimeyataja tuvikuze, tuyakuze. Urongo kijisichana ni kidogo, akijaanza family ni miaka 20, 19, 21, amekwenda katika ujuzi fulani. Naweza kuambia kama ni fundi cherehani, kimpata mashine yake hapo overlock nini, kimfungua duka lake ambalo analipa 3000 to 4000, urongo hatakosa riski na maisha yake yatambadilikia.
Naam. Naam.
Amekwenda katika hiyo mambo ya beauty, ameanza kimefungua, kimepata dryer yake pale, kimefungua huku na huku. Urongo hata wasema nitafunga saluni mi niende.
Aende ughaibuni. Naam, naona muda kidogo unatupa kisogo, kwa hivyo nataka nikupe nafasi ili uweze kutueleza tu baadhi ya zile sera ambazo uko nazo na unahisi kwamba ukishazitoa zile basi wananchi watakuweka pale katika uongozi.
Mimi kwa kweli la kwanza ambalo lani si mimi peke yangu, ni wanamjambere wote, ni mama drainage ambalo limekuwa tatizo sugu sana, linawakabidhi wakazi wa Mjambere. Nasema kwa nini kusitolewe mambo ya drainage? Kwa sababu kuna kiongozi alijaribu kujenga kama mashimo, lakini katika utembezi wangu nikaona mashimo yamekuwa blocked, yamekuwa nini. Kwa nini tusifanye tena ukarabati mpya wa kujaribu kutafuta njia ya kusafirisha yale maji?
Naam.
Swali la pili ni
Sanaa.
shule za sanaa.
Aha.
Tutafute Mjambere, haikosekani pahali ambapo tunaweza kujenga ama kujengwa
Mm. Shule.
hiyo shule.
Naam.
Kuna nyumba nyingi ni magofu, inaweza kununuliwa na ikafanywa repair, mambo yakaendelea, kisha yao yenyewe ikajipanua.
Mm. Naam. Mhm.
Tukajaribu kutafuta wenzetu ambao wana ujuzi wa hayo mambo kutoka pahali pengine pengine, tukawaweka pale, tukaja tukasaidiana.
Mm. Mm. Naam.
La tatu tunakwenda kwa upande wa security.
Mhm.
Mimi nasema tujaribu maafisa wa usalama, kupiga risasi si solution.
Mhm. Ndio.
Tapiga risasi leo, kesho, kesho kutwa na nini. Kidogo tufanye wao pia watusaidie katika haya mambo, wafanye urafiki ama waweke karibu wale vijana, kushikamana.
Mhm. Ushikamano ule. Mhm.
Kuna kama system, kuna time walieka kama kuja kuweka mabooth, kuja kuweka ama parking hizi lori zao pahali, ambao mimi ile naona ilisaidia sana.
Mhm. Mhm. Naam.
Wakajenga urafiki na wale vijana, wale wakazi, ikawa wasaidiana kikazi.
Na wakazi. Naam.
Mimi naona ile pia ingesaidia sana tena, ingesaidia sana.
Mhm. Naam.
Mtoto mkora akija hivi, akirudi hivi, akutana na maafisa wa usalama.
Mm. Mhm.
Kisha pia kuna system nilianzisha hapa water.
Naam.
Water hapa ni Mjambere ward, eh?
Mhm.
Niliziba zile vichochoro ambazo watoto wahalifu walikuwa wakipitia.
Naam. Mm.
Nikaiweka ile sehemu ikawa kama estate.
Mm.
Mpaka saa hii hakuna mkora wote aweza kuingia pale. Ikifika saa 2 kusha kwa locked. Hiyo system nisema Mungu akinipa uwezo nitaifanya Mjambere nzima.
Ah.
Urongo hakuwezi kutoka mtu auza bangi au mauza kitu kibaya akaja akauza pale.
Mm.
Wamejuana sasa, imekuwa kama it's a one estate ile.
Naam.
Ile pia ni mfumo mzuri.
Mhm.
La nne, nilikaa mimi mwenyewe nikapiga mahesabu yangu ama nikafanya calculation zangu, waona kama hii mtu kufiliwa, wenzetu ndugu zetu wa kutoka juu, kumbe wanatumia pesa nyingi sana kusafirisha maiti, kufanya hiyo preparation.
Mhm. Mm. Mm.
Nikasema nitafanya kama association.
Mm.
Association ile Mungu akijalia tutakuwa na kama kwa mwezi tunatoa kiwango kidogo ambacho mtu anaweza kukilipa.
Naam.
Ile pesa tukikusanya na Mungu akitujalia, na mimi nasema hakuna kisichowezekana, tutaweza kwenda kutafuta basi hata kama ni la loan.
Mm. Mm.
Basi lile itakuwa sasa wewe umefiliwa, association inakupangia basi lako kupeleka maiti, linapanga mafuta, linapanga driver.
Mm. Mhm. Ndio.
Sisi wengine, kuna wengine kwetu ni Kilifi, wengine ni South Coast, pia linaweza saidia lile basi.
Mm. Mm.
Na kama wewe si mwana Mjambere, uko ward tofauti pale na huko kwenye you are not a member, unataka kulitumia lile basi, unakuja kuhaya kwa any event, kama ni harusi ni nini, ya pesa inaingia kwenye chama.
Ndio. Mm. Mm. Kwenye chama. Naam.
Naona hilo litatuleta sote pamoja, kwa sababu sikuweka ati association hii ni ya Mgiriama ama ni ya Mijikenda, makabila yote ya pale Mjambere yatakuwa pamoja, yatakuja pamoja.
Mm. Mm. Yatakuja pamoja. Asante sana. Basi hadi kufikia hapo, mtazamaji, tunafika mwisho wa kipindi Joto la Pwani, nikiwa nimekuwa naye Mheshimiwa Nuru Sadat. Mimi ni Bright Mwandodo, na kumbuka sehemu tuliopo hapa linajulikana kwa jina Floating Island Restaurant. Hili ni eneo ambalo linapatikana mbele tu ya Nyali Bridge, kabla ufike kituo cha mafuta cha Shell. Kumbuka hapa ni sehemu unaweza kuja na familia yako mkaweza kuburudika. Kuna chakula cha mchana, kuna chakula cha usiku, wenyewe wanaita dinner. Pia vile vile hapa kuna chakula cha seafood ama vile vyakula vya baharini, na pia utapata vyakula vya Kiswahili hapa. Utapata supu ya pweza, utapata pweza mwenyewe, samaki, kuna kuku wa kuchoma na mambo kama yale. Kwa hivyo hakikisha kwamba ukipata muda unaweza kupitia hapa Floating Islands Restaurant ambayo iko mbele ya Nyali Bridge kabla ufike Shell. Na hadi kufikia hapo, tukutane tena wakati mwingine.